Tunaanza na kaunti ya Makueni na mwanahabari wetu Brian Nzioki. Wazazi wamesalia na hisia mseto baada ya mpito wa gredi ya 10 kuanza. Gharama kubwa ya vifaa vya shule na pia masomo ya sekondari zikizidisha changamoto, huku wanafunzi wengi wakiendelea kubaki nyumbani hata baada ya agizo la Rais William Ruto la kuhakikisha watoto wote wamepelekwa shuleni. Brian Nzioki anatueleza.
Changamoto za elimu hapa kaunti ya Makueni zinaongezeka kila kukicha. Ukosefu wa vitabu pamoja na vifaa muhimu vya wanafunzi kutumia wanapokuwa darasani zinaadimika.
Ile masomo iko ni ngumu na wazazi wako na shida, kwa sababu watoto ni kama sisi tunashomesha. Mtoto anaandikiwa assignment, anakuja nyumbani, ni mimi namshomesha. Equipment hakuna, tuna prefer kupeleka watoto private schools. Hii serikali tunataka itusaidie kwa equipment na walimu wa elimu ya kutosha. Watoto wetu wanahangaika na wako na shida, wanashinda kwa barabara.
Wazazi wanateseka kwa sababu walimu hawaangalii sana mambo ya watoto. Hata mtoto akiwa hajui kuandika hawashughuliki sana, hawamshughuliki sana kwa sababu wanasukuma tu mtoto anaenda mbele. Kwa hivyo inatakiwa walimu waangalie watoto, wachunge watoto ili watoto wajue kusoma, wajue kuandika, badala ya kusukuma mtoto yule ambaye hakuna kitu anajua.
Ushirikiano kati ya serikali pamoja na walimu ni njia mojawapo ya kuwekeza katika elimu na kufanikisha elimu ya mwanafunzi iwe bora.
Mimi nasomesha grade 10, na ndio mtoto wangu wa mwisho. Nimeshasomesha watatu wanne hiyo secondary zingine, lakini hii ya grade 10 nimechanganyika. Maana nikienda shule tunaitishwa vitabu na tuliambiwa ati ni gift. Yaani ni vile mtoto ana ujuzi. Sasa imebadilika ikabaki watoto wanaitishwa vitabu, uniform na sports. Sasa masomo ikawa magumu sana kwa wazazi.
Kwa serikali hii ya national government, kama inawezekana, inaweza fanya marekebisho kidogo kwa hii masomo ya CBC. Yanaweza badilisha hata ni kama ibadilishe ikue ni kama ile ilikuwa ya zamani, kwa sababu mzazi kwa siku hizi ako na shida sana. Tukijaribu kukombea na mzazi mwenye alikuwa anasomesha kwa miaka zile zingine ziko hapo nyuma, kwa saa hii mzazi anaumia sana.
Wito umetolewa kwa serikali kuu kuweza kuchukulia hatua hii kwa uzito mkubwa ili kuweza kufanikisha masomo ya wanafunzi yawe bora. Makala ya NTV Mashinani kutoka kaunti ya Makueni, mimi ni Brian Nzioki.